Sina shaka juu ya afya yako mtazamaji wa SUMAJKT TV. Eneo ni Mnara wa Saa, eneo maarufu hapa jijini Arusha, makao makuu ya Afrika ya Mashariki, makao makuu ya Posta ya Afrika, makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Lakini unavyotaja orodha ya majiji ya kitalii, huwezi kuacha kuitaja jiji la Arusha. SUMAJKT TV tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la utiaji saini mkataba wa kulisafisha jiji la Arusha baina ya kampuni ya usafi na unyunyizaji dawa ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation na halmashauri ya jiji la Arusha. Mimi naitwa Florian Tahiwa, karibu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Akizungumza mara baada ya zoezi la kutia saini mkataba huo, meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe amesema Arusha ina matarajio makubwa kwa SUMAJKT.
Mimi niwapongeze SUMAJKT kwa kushinda zabuni ya kufanya usafi katika jiji la Arusha, na ninaamini kwamba mlishindana wengi, lakini nyinyi mmekidhi vigezo. Kwanza kwa kuwa na bei ambayo ni rafiki kwa walipa kodi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Nyinyi taasisi ya SUMAJKT, JKT yenyewe ni taasisi ya jeshi. Sasa wanajeshi mimi naamini ni watu very punctual inapokuja swala la muda. Kwa hiyo niwaombe sana, mmepata hii tenda, lakini sio garanti kwamba mtaendelea nayo. Kuendelea nayo tenda ni pale mtakapofanya kazi yenu kwa uweledi na kwa vigezo na masharti ya ule mkataba wenu. Kwa hiyo rai yangu kwenu, fanyeni kazi yenu kwa weledi, shirikianeni na wananchi. Bahati nzuri wananchi wa jiji la Arusha ni watu waelewa, ni watu ambao wanapenda kuona matokeo chanya. Sasa na mimi naamini kwa sababu nimewaona kwenye kampuni yenu ya ukandarasi mkifanya kazi na mnafanya kazi kubwa. Sasa niwaone kwenye swala zima la usafi, na nimeona nimebahatika kupata kata zilizoko katikati ya eneo la CBD, Central Business District. Niwatakie kila laheri na nendeni mkafanye kazi kwa bidii.
Aidha, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi ya SUMAJKT Captain Rosemary Katani amesema wamejipanga kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa.
Napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa jiji hili la Arusha kwa kutupatia kazi hii ya kusafisha kata idadi 5, na bado anaendelea kutuongezea kata zingine. Hii yote ni kwa sababu SUMAJKT Cleaning and Fumigation tuna vifaa vya kutosha, tunafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wanatuamini na wanatupenda sana. Tuko hapa jiji la Arusha, tumepata mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru mkuu wa mkoa na viongozi wote walioko hapa Arusha. Tunaahidi kung'arisha hili jiji la Arusha na kulifanya kuwa namba 1.
Aidha, Captain Katani anasema kuwepo kwa kampuni hiyo ya usafi imekuwa fursa pia ya ajira kwa vijana ambao wataweza kujikwamua kimaisha, huku vijana hao wakishukuru SUMAJKT kwa fursa hiyo.
Kutokana na kampuni yetu hii ya usafi, tumeweza kutoa ajira kwa vijana kutoka katika jiji hili la Arusha. Kampuni zingine za serikali, za watu binafsi na mashirika ya umma yetupatie kazi. Tupo Arusha, tumejipanga, tuna vijana wa kutosha, tuna vitendea kazi vya kutosha. Kwa hiyo tupo tayari. Kwa hiyo wale wote ambao hawajatupa sisi kazi, watupe kazi, tupo tayari kufanya kazi sisi na wao.
Kwa majina naitwa Juma Ilanga Rubugwa. Naishukuru sana SUMAJKT kwa kutupa ajira. Tunafanya kazi, tunachapa kazi, tumepata ajira, tunaendesha maisha yetu, tunafanya usafi vizuri. Tunaahidi wana Arusha kwa kufanya kazi vizuri katika maeneo yao, usafi awe masafi kila sehemu, kila yote mazingira popote.
Kwa majina naitwa Doreen John Molel. Nashukuru Mungu kampuni ya SUMAJKT kwa kutupatia ajira. Mimi ni supervisor kata ya Kati, Levolosi, Sekei, Ngarenaro na Kaloleni. Kitu ninachoahidi Tanzania ni kwamba tutafanya kazi kwa bidii na wao watupe ushirikiano katika kutoa ushuru wa taka.
Nakushukuru sana.
Na kushukuru, asante pia.
Haichukui nafasi ya daktari, lakini inatoa ushauri kwako wewe kutambua umuhimu wa kampuni ya usafi na unyunyizaji dawa ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation. Hapa nipo na mmoja kati ya wakazi wa jiji la Arusha, atueleze ni kwa namna gani ambavyo wamepokea SUMA JKT katika jukumu hili la kusafisha jiji la Arusha. Habari ya kwako
Salama. Najivunia kuja kwako kuja kusafisha jiji letu la Arusha, kwa sababu wamekuja wenyewe watakuwa wanasafisha maeneo yetu ya Arusha, itakuwa jiji safi sana. Tunajivunia sana kwa kuja kwako kwenye kampuni letu ya SUMA JKT.
Majina yangu halisi ni Eshmeli Richard Kimei, ni mfanyabiashara wa eneo hili la Mnazi Mmoja. Ujio wa SUMA JKT kwa kweli katika hii mambo ya usafi tumeupokea vizuri, nimeupokea vizuri sana. Kwanza nimefurahishwa na vitendo kazi vyao, gari yao ya kubeba taka, wafanyakazi wao, takataka hazimwagiki ovyo, takataka hazipeperushwi na upepo, kwa sababu zamani takataka hizi zilikuwa zinapeperushwa na upepo, zinaingia madukani huku, alafu gari linapoondoka linaacha harufu kila mahali na maji machafu chini. Lakini nimeshangaa hili gari kabisa linabeba takataka, linazamisha ndani, hakuna harufu, hakuna takataka zinapeperuka. Kwa kweli tumewapokea kwa mikono miwili, na tunaomba wafanyabiashara wote na wakazi wa Arusha tushirikiane na hawa watu ili waendelee kufanya kazi.
Mtazamaji wa SUMA JKT, hivi ndivyo ambavyo wananchi wana matarajio makubwa kwa kampuni ya usafi ya SUMA JKT Cleaning and Fumigation. Wao wamesema watatoa ushirikiano kwa kampuni hii kuhakikisha jiji la Arusha linakuwa safi. Kutoka hapa eneo la stendi kuu jijini Arusha, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Endelea kufuatilia matukio yetu mbalimbali. Asante.